Sema kuna kisa sasa ndio nataka kutuambia.
Naam. Naam. Sasa katika kuendelea na ile historia ni kwamba wale wanafunzi waliendelea kusoma kwa shekhe wao na ukafikia muda sasa wa likizo, wakaenda likizo na wakarudi wakapata tena taaluma hiyo. Sasa baadaye shekhe akawaruhusu wale wanafunzi na kuambia sasa mnaweza mkaenda kufanya kazi ya Allah popote, kama tulivyoruhusiwa sisi na shekhe wetu Muhammad Ayub, tunafanya kazi ya dini popote. Leo mi niko Zanzibar, lakini Mdigo Tanga, lakini nimepata fursa hiyo kwa kupitia Shekhe Muhammad Ayub kwamba baada ya kutusomesha na kutuambia sasa, haya nendeni mkatangaze dini ya Allah. Sasa wale wanafunzi wakati wanataka kutoka, ikawa kuna uhusia wa shekhe, na huo ni kawaida kwamba lazima shekhe awahusie. Akawaambia sasa, wanangu, nendeni mkafanye kazi ya Allah, lakini hakikisheni kwamba kila mmoja anakwenda kufanya kazi aliyoifanya baba yake. Ehe, ili awe na ile kazi alafu apate riski zake, alafu huku akifanya kazi ya Allah, na hii itamsaidia kwa sababu hata tunapata historia Daud na Nabii Daud yule alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anafanya kazi ya Allah, lakini ikawa baada ya kufuatilia ikaonekana kama ule utume wake unaanza kupata kasoro, kwa sababu alikuwa akiwategemea watu kupata maisha yake. Kwa hiyo ikabidi katika kujifanyia research mwenyewe Nabii Daudi katika kujifanyia mwenyewe research akapata mtu mmoja, baada ya kumuuliza, hebu nieleze unamuonaje Daudi katika kufikisha ujumbe, unamuonaje Daudi katika kuendesha maisha?
Daud.
Akasema Daudi ni mtu mzuri, lakini tatizo lake tu kwamba anategemea watu, maanake anaombaomba, yani maisha yake kidogo ya kutegemea watu sio mazuri. Na ndio hapo Nabii Daud akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amtafutie kazi, maanake mbadala, badala ile kazi yake ya utume ni kazi, lakini apate kazi ya kujiendeshea maisha yake. Na Mwenyezi Mungu anasema wa alanna lahul hadid, Qur'ani inasema wa alanna lahul hadid, tukamlainishia vyuma. Leo sasa hivi magari yanatengenezwa, mandege kwa kupitia hiyo dua ya Nabii Daud. Na ndio maana unakuta sasa hivi mavyuma tunaongea kwenye simu, kazi hii yote imetokana na Nabii Daud.
Kwa hiyo ni mvumbuzi, ni mmoja kati ya wavumbuzi wa chuma.
Na mvumbuzi ambaye alijua kwamba ndani ya chuma unaweza ukapata mambo mengi sana mwenyewe, na alikuwa na uwezo wa kuchukua chuma chochote na kukilainisha kikawa kama vile plastiki. Sasa hivi tunalainisha kwa moto, lakini ni katika kuboresha, lakini mwenyewe alikuwa Nabii Daud. Sasa yule shekhe aliiona hali ile, lakini tunaambiwa Zakaria alikuwa fundi seremala, maanake alikuwa yeye anachonga chonga ili kujiendeshea maisha yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kufanya kazi ya dini kuna umuhimu, lakini pia utafute na kazi mbadala. Shekhe akawasisitiza sana. Kweli wale vijana walirudi. Waliporudi mmoja akamfuata mzazi wake wa kike, akamuuliza, akasema baba yako ni marehemu kama unavyofahamu, lakini yeye alikuwa khabaz, maanake anahusiana na mambo ya mikate haya, mambo ya bakeri haya. Basi akafanya kazi ile ya baba yake, anachoma mikate yake, anauza huku akiendesha kazi ya Allah. Mwingine akaambiwa baba yako alikuwa ni mvuvi, kwa hiyo akawa yeye mwenyewe anatafuta chombo chake anakwenda baharini. Hasa mmoja kila akimuuliza mama yake kwamba baba alikuwa anafanya kazi gani, mama akawa mgumu kumweleza. Asema wewe si elimu unayo, tumia elimu yako bwana kwa ajili ya kupata riziki. Asema hapana, usia wa shekhe ni kwamba tukafanye kazi ambayo walikuwa wanafanya wazazi wetu. Sasa na mimi nataka kujua kazi ya baba ilikuwa ni nini? Mama hawezi kusema. Takriban mwezi ukapita, kila mtoto akisisitiza kuambiwa kazi ya baba yake ilikuwa ni nini, mama hataki kusema. Siku moja yule mtoto kwa hasira sana akatafuta panga akalinoa vizuri sana, alafu akamwambia mama, kama hutanieleza kazi aliyoifanya baba, basi bora na wewe mama nikukose, kwa sababu haiwezekani shekhe aseme kwamba unajua wenzetu walikuwa wakiwakiri sana mashehe, yani mashehe akiagizwa na shekhe, yani mwalimu kwa ujumla, akaona hapana, mama, kwa nini unifiche na kwamba mimi nimekuzwa na kazi aliyokuwa anafanya baba, kwa nini hutaki kunieleza baba alikuwa anafanya kazi gani?
Naam. Mwalimu tuseme.
Jamani, ndugu zangu wasikilizaji, wamama huwa wana siri kubwa sana ya maisha ambayo tunaendesha.
Sisi wa baba. Inawezekana mama anajua kabisa kwamba baba kazi yake ni fulani, lakini hapendi watu wajue. Lakini wanawake hao wanaweza kusema sijui wa zamani, maana sasa hivi bwana
Sasa hivi ukimuuzi karopoka
ukimuudhi kidogo tu anaropoka, anatoa siri zote.
zote.
Lakini yule mama mtu fulani, nadhani kuna kisa kile, umefikia mbuzi anajua binadamu.
Si nimekuona pale umemfukia yule. Kumbe umemfukia mbuzi.
Sasa baada yule kijana kumtishia mama yake kwa muda sasa, ikabidi mama amwambie kwamba nitakuambia, lakini kwa masharti. Sharti ya kwanza, usimwambie mtu yeyote. Hilo ni sharti la kwanza. Akasema basi sawa. Lakini sharti la pili, usiifanye hiyo kazi kwa sababu haikuwa kazi halali. Kijana akazidi kupaniki. Sasa baba hafanyi kazi halali, alafu ananitaka mimi nikasome, maanake nikatumie gharama zangu kwenye nimekwambia tukubaliane, vinginevyo basi nitoe hiyo shingo yangu, sikuelezi babako alikuwa akifanya kazi gani. Kijana kwa busara usiku akamfuata mama yake, akamwomba radhi, akamwambia haya, nieleze na nitasikiliza vile ambavyo wewe ulikuwa unataka. Basi akaambia baba yako bwana alikuwa jambazi, alikuwa mwizi, alikuwa yeye kazi yake ni kuwakaba watu. Kwa hiyo yeye anatoka usiku hapa, anakuja kufanya mambo yake, anarudi alfajiri hapa, na alhamdulillah. Na ndio maana alikuwa babako unamuona muda mwingi yupo anafanya ibada nini, lakini hujawahi kumuona yani katika labda amekwenda kufanya kitu fulani. Mara nyingi kazi zake zilikuwa ni za usiku. Mtoto alilia sana. Yani kumbe baba alikuwa ni nimekwambia usimwambie. Yani kijana sasa ndo anaambia nilikwambia, lakini usimwambie mtu yoyote. Sasa kwa nini wewe unaanza kupaniki? Mimi hii siri niko nayo kabla hujazaliwa, mpaka nimezaliwa, umezaliwa wewe, mpaka sasa hivi ni mtu mzima na miaka 35. Mimi najua kwamba babako alikuwa na kazi hii, lakini baadaye aliamua kuacha akatubia, ndo baadaye akapata madhara yale ya maradhi akafariki, lakini aliiacha ile kazi. Lakini hiyo ilikuwa ndio kazi ilikuwa inatufanya tuishi na hizi mali unazoziona hizi, ilikuwa baba yako akifanya kazi hiyo. Mtoto yule alikaa akatafakari, akaona sasa mimi nifanyeje sasa? Kama mashamba haya yalipatikana kwa kazi, basi ile ni kazi, acha nikaifanye. Sasa hapa ndo palipokuwa na tatizo sana. Kwa hiyo mtoto naye akawa anasema ataifanya wakati ameambiwa na mama yake asiiseme na asiifanye. Sasa nini ambacho kitatokea? Mpenzi msikilizaji, tega vizuri sikio hapo uweze kuona kwamba je, baada ya kuifanya ni kitu gani ambacho kilimtokea. Naam, unaniruhusu niendelee?
Yaani ingekuwa kipindi mimi nakumbuka zamani wakati nasoma madrasa, mama mwenyewe alikuwa ananiambia miongoni mwa watu ambao wanatakiwa niwasikilize basi ni mwalimu wangu wa madrasa.
Naam. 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 Naam.
Na kama ikitokea yule mwalimu wangu wa madrasa akichukia, basi zile radhi zinakuwa ni kama za mzazi pia, kwa sababu nikitoka kwake nalelewa na yule mwalimu wa madrasa.
Za mzazi, naam.
Na kweli tulikuwa tunamsikiliza yeye akisema wazazi wenu mwafanye hivi, mwafanye hivi, mwafanye hivi, na kweli ukirudi pale unatulia kweli, unamsikiliza mzazi kama mwalimu wa madrasa alivyokuambia.
Naam.
Na huyu mtoto sasa, yeye nafikiri ni miongoni mwa wale vijana wengine wote ambao wamewachukulia walimu wao kama miongoni mwa watu muhimu sana, watatu wa karibu karibu.
Naam.
Je, limekuwaje kuwaje hili jambo kwa upande wake?
Naam, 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 naam. Tunaendelea. Bismillahi rahmani rahim. Ni kwamba baada ya yule kijana kutafakari na kukosa kazi, yeye alichokifanya hakumwambia mtu, manake hakusema kwamba baba yake alikuwa akifanya kazi fulani, isipokuwa aliamua kuifanya ile kazi aliyokuwa anafanya baba yake. Alifanyaje? Maanake aliamua sasa kuvaa viatu vya baba yake ili aweze kupata kujikimu. Hatumaanishi kisa hiki ndo tunawashauri watu wote kwamba na wao wakavae hivyo viatu. Tunaeleza kwamba kuna madhara na kuna faida katika kufuata kazi anayotaka mzazi au aliyofanya mzazi, kwa sababu wakati anafanya ni tofauti na wakati wako wewe. Pengine, na pia mazingira pengine yakabadilika.
Yamebadilika na vyombo vya kisheria vimebadilika.
Sasa hivi kuna sasa hivi unaweza ukafanya hiyo kazi ya wizi kwenye majumba, kuna CCTV kamera ukapata kesho tu.
Si leo tu, kesho umekamatwa.
Zamani ilikuwa hakuna vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Sasa wewe ukasema babangu alikuwa anapiga ngeta, ngoja mimi nipige, kumbe mwenzako kipindi hicho hakuna vitu hivi, lakini sasa hivi kuna teknolojia kubwa. Kwa hiyo hatuna maana kwamba mtu afanye, lakini tunatoa kisa hiki kama kutengeneza mafundisho. Basi yule kijana akaamua kwenda kufanya kitu alichokifanya, akaanza kumuibia jirani yake.
Maanake mtu wa karibu tu pale, lakini alikuwa ni maskini mwenzake, akamwibia, alafu akawa anaendelea na maisha na familia yake. Lakini baadaye akamsikia yule jirani akilalamika, mwenye mchele wangu ulikuwa ni kiasi kidogo, kuna mtu huyu laanatullahi alaihi, huyu ameniibia na nini, ikawa analalamika. Akaona hapana, kumwibia maskini mwenzangu hapana, ngoja mimi nikamwibie tajiri sasa, kwa sababu najua nikipiga mshindo mmoja pale napata fedha ya maana kweli. Na kila watu hata kwenye kijiji kunakuwa na tajiri au kuna mtu mwenye kipato kuliko wote katika eneo hilo.
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo akatiming yule bwana, akatafuta muda mzuri, akaenda kuingia katika nyumba ya yule tajiri. Kweli akatumia utaalamu wake wa wizi na akafika mpaka katika kile chumba ambacho ndio kina mali. Cha ajabu sasa, akamkuta yule tajiri amelala fofofo pamoja na mkewe. Lakini akaingia katika chumba cha pili akakuta kuna binti, manake wa kuweza kuolewa. Lakini akaingia katika chumba cha tatu akakuta dhahabu zimejaa pale, kwa sababu yule alikuwa mfanyabiashara na anahifadhi dhahabu. Unajua wazee wa zamani ilikuwa hata akipata mali huwa baadaye ile mali anaibadilisha kuwa dhahabu, kwa sababu dhahabu huwa thamani yake inakuwa haitetereki.
Mm. Ndio.
Mm.
Na ndio maana hata sasa hivi fedha ikipanda au ikishuka inategemea na dhahabu ikoje katika soko la dunia. Kwa hiyo ikabidi sasa yeye ahifadhi ile dhahabu, akawa anahifadhi dhahabu. Basi yule kijana alipoziona zile dhahabu akasema, sasa kumbe uwizi ni kazi nzuri sana, kwa sababu hapa mimi nimeshatajirika.
Mm.
Angalia sasa kijana yule alichokifanya sasa, anasikia adhana ya asubuhi,
Ndio.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tukumbuke kwamba huyu alikuwa ni mwana wa chuoni, alikwenda kufanyaje? Kusoma kwa shekhe. Sasa unajua ukiwa umesoma dini, hata kama uswali, adhana inakuathiri.
Okay.
Yaani hata kama utakuwa mvivu, lakini ile adhana itakuathiri, kwa sababu ile ni ukishakuwa Muislamu, ikishakuwa ni kazi yako.
Pili, ukishakuwa Muislamu, ikishaadhiniwa utaisikia tu.
Kwa mfano kama mimi shekhe, alafu nikajitia uvivu tu si swali,
Eh. Eh, eh.
Mm.
lakini adhana ikiadhiniwa itaniathiri. Ili nisiathirike, labda niondoke kabla ile adhana nisiisikie. Lakini waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atukinge na hali hiyo kwamba unaikimbia adhana.
Naam.
Mm.
Umeelewa? Lakini adhana inaathiri. Sasa yule kijana aliposikia adhana ile ya kwanza subuhi, alichosema ni kwamba ngojea ni swali kwanza, nikishamaliza kuswali nabeba hii mizigo yangu. Angalia sasa, akatafuta sehemu, akachukua udhu, akawa na swali. Swali yule Mwarabu yule akashtuka, ameshakusanya ile mizigo.
Ndio.
Yule mwenye nyumba naye, unajua kuna utaratibu mmoja, kuna utaratibu, kuna aya ndani ya Qur'ani na naweza kuwafahamisha tu ndani ya Suratul Kahfi mwishoni mwishoni kuna aya pale, ukizisoma vizuri aya zile, alafu ukimwambia Mungu nataka niamke saa 10, unaamka saa
Mm. Ndio.
Mashallah.
10. Zipo kabisa Suratul Kahfi, aya za mwisho mwisho kabisa, kwa sababu utatoa namba yangu ya simu, mtu akizitaji tutazitoa.
Ndio.
Suratul Kahfi kuna aya pale ukizisoma, alafu kumwambia Allah na nataka niamke saa 10, yani saa
Sio saa. Sio ndio, sio saa zetu zile alarm ndio iniamshe saa 10.
so kutumia saa hiyo, aya ipo,
Mm.
Aya, ndo nachosema, naweka msisitizo kwamba ndani ya Qur'ani wa kukuamsha utaka.
ni aya ndani ya Qur'an ina uwezo wa kukuamsha muda unaotaka wewe, ipo kabisa, na mtu akihitaji aya na akaifanyie uchunguzi na ataamka muda huo huo. Hasa mmoja katika hivyo vitu, yule bwana aliyeibiwa, kumbe anayo hiyo aya, kasoma, ghafla anakuja kushtuka na kuta mtu anaswali ndani ya eneo lake, mtu anaswali, kaingiaje, kafanyaje, anashtuka. Yule bwana akasema msijali, acha niwaswalishe. Anawaswalisha wenye nyumba. Subhanal Malik al-Quddus.
Mwizi huyo.
Mwizi akasema subirini tuswali, kwa sababu wale walipata imani kwa mbona kama ni mwizi mbona anaswali?
Eh.
Mm.
Kweli dhahabu kazikamata, lakini
Eh.
Kaziweka pembeni.
anakazeka pembeni, lakini anaswali kwanza.
Kwanza anafanya ibada.
Inakuwaje mwizi huyu? Sasa baada ya yule mwenyewe kuamka, yule bwana akabidi akate zile suna, nimesema
Eh.
Eh.
kabla ya swala asubuhi, adhana ya kwanza.
Eh. Adhana ya kwanza.
Ikabidi amwambie qumu li usalli bikum, yani simameni niwaswalishe.
Mm.
Ikawa wale wanatetemeka kwa sababu huyu mtu vipi?
Wajua wewe malaika?
Subhana al-Malik al-Quddus.
Naam.
Ikabidi Wale mabwana pamoja na watetemeka, kamsha mke wake na mtoto wake, ikabidi wanaswalishwa na yule bwana. Baada ya kumaliza kuswali, yule bwana alilia sana. Wakamwacha mpaka akalia mpaka akamaliza, alafu akamuuliza. Waarabu wana swali lao, wanasema ma baluk au ma khatbuk, yani kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fama khatbukum ayuhal mursalun, yani khatbukum. Akikuuliza Mwarabu ma baluk au ma khatbukum, yani maanake una shida gani, imekuwaje kuwaje, umefikaje?
Shida waje.
Ndo maanake ni swali moja lakini lina majibu itabidi uyatafute mengi.
Majibu mchanganyiko.
Mm.
Yule bwana ikabidi azungumze ukweli, kwa sababu kwanza yuko ndani ya himaya ya mtu, lakini wenyewe wameshaamka, na ukishakuwa mwizi ni kama uliyefumaniwa, hata uwe bouncer, umeelewa, utabidi utadhalilishwa na mtu mdogo tu, kwa sababu yule ndio mwenye haki.
Mhm. Mm. Mm. Na ubavu namna gani? Mm. Mm.
Akaona kwamba asidqu munji, ukweli ndio ambao utamnusuru. Akabidi aielezee historia yake kwamba bwana, mimi ni fulani, kijana mzee fulani, lakini mimi bwana nimefika hapa baada ya kuwa nimesomeshwa dini ya Mwenyezi Mungu na nikaona sina kazi ya kufanya, nikamwambia mzazi wangu wa kike anifahamishe mimi, je, ni kazi gani ambayo ilikuwa anaifanya baba? Mama alikataa, lakini mmeona kwamba kwa nini alikataa, kwa sababu kazi yenyewe hii haikuwa nzuri. Kazi gani? Baba alikuwa mwizi. Kwa hiyo na mimi nikaona bora na mimi nifanye kazi hiyo hiyo angalau nipate kwa kufuata maelekezo ya shekhe,
Kwa kufuata maelekezo.
Mm.
angalau na mimi nifanye kazi hiyo hiyo, lakini sasa matokeo yake ndo nimefika hapa. Akamwambia, kwa hiyo kilichokufanya uwe hivi ni umaskini? Asema ndio. Asema basi swala yako, naomba hapa msikilizaji, hapa kamati hapa. Asema hiyo swala yako ndio imekufanya sasa uwe mkwe wangu, huyu binti nakuozesha na nusu ya utajiri wangu nakupa, achana na wizi. Hiyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nimemwambie kwamba huyu mtu yoyote ambaye lazima alazimishe kwamba mtoto wake afanye kazi, inategemea sasa na hiyo kazi yenyewe. Sasa yule kijana alinusurika, lakini na wewe sije ukasema na wewe ukiingia utakuja kuambiwa swala yako
Yako ndio huku mahakamani wanakuambia kwanza uliiba, tunakufunga, alafu ukisha kutoka ndo utaendelea na swala yako.
kwanza ule alafu
Na utaenda kuswali huko huko jela. Jela si wanaswali.
kwa hiyo jela watu wanaswali pia, sasa utaenda kuswalia huko, lakini uwezi amini, ukweli ndio uliomnusuru yule bwana, na yule bwana kwa sababu ya yule kijana kumkuta anafanya ibada, hiyo ndio ikamfanya awe na imani kwamba huyu ana shida.
Eh, ipo misikiti eh.
Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba sio kila mnaoona watu wanafanya matukio ya ajabu ajabu katika maisha ni kwa sababu wanapenda. Kuna mwingine anafanya kwa kutokana na ugumu wa maisha. Kwa hiyo sio badala tu kumkamata na kumkata mkono na kumchoma kama watu wanavyofanya, mngefanya hekima kama aliyofanya huyu tajiri kwamba kwani nini shida, alafu mtu ukimwezesha pengine akaachana na huo wizi biidhnillahi alkarim. Naam.